Nafikiri kwa mujibu wa maelezo tuliyoyapata hapa, Fumba Peninsula ni eneo ambalo restricted 100%. Kwa mujibu wa maelezo ya wenzetu wa ZIPA. Hata huyo mwekezaji ambaye alikuwa anachimba alafu anatumia zile resource, Mheshimiwa Waziri kesha sema, na huu nafikiri ndio utaratibu utakaokuwa mzuri. Hata yeye anapotaka kutumia ile rasilimali, ile ni mali ya asili, inatakiwa ende ikaombewe kibali aitumie kwa mujibu wa sheria.
Eneo, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa RC, nafikiri na wewe mwenyewe umepata nafasi ya kwenda kuliangalia, hali ni mbaya, mahandaki urefu kama hili, hii sehemu ambayo tumesimama. Tuisimamie sheria inavyosema. Hatutokuja kupata hata mwekezaji mmoja kama tutakuwa tunaenda katika format kama hii ya kusema kwamba tunabembelezana, basi tumwachie fulani, fulani tuwaache. Bora tuwe fair, tuwe fair kwa wote. Hakuna kuingia katika eneo kufanya shughuli iwe ina apply kwa kila mtu, sio kwa baadhi ya watu. Kwa sababu ukisema baadhi ya watu, lazima wengine pia watakuja kulalamika. Inaishia wapi? Mgogoro utaendelea, utaendelea, kutakuwa hatufiki mwisho.
Ni kweli kwamba wananchi wa Fumba wanaokota na kubanja kokoto, lakini wananchi wa maeneo mengine wanachimba mawe na kuokota na wanaharibu mazingira.
Kwamba wananchi wa jimbo la Dimani na vitongoji vyake hawakatazi uwekezaji, wanataka sana ili serikali iweze kujipatia mapato, lakini pia na wao wanufaike na ule uwekezaji wenyewe. Lakini sasa katika hali hii, mimi niwaombe sana, leo tumekuja, lakini mtusaidie, maana kazi tunapata sisi. Mtusaidie kutatua hii changamoto, na ikiwezekana tukae na wananchi tuwape elimu ya kutosha waelewa, lakini kwa hivi hivi tu kazi inakuwa ngumu.